Yes, Carrymastory TV imemgumia moja kati ya watu ambao pia wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, NABII Tito. NABII Tito, kwema?
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwema, Mungu ni mwema.
Okay, NABII Tito bana, leo ni usiku wa Konde Boy. Sasa nimeshangaa tu umeibuka mapema mapema. Kitu gani kinaendelea?
Mimi bwana, mimi ni mtu wa watu. Mimi mtu wa watu na ratiba hii lazima nipitie nijue mambo yatakuwa saa ngapi, kwa sababu namkubali huyu bwana, huyu kijana mkubali sana. Namkubali kwa vile vile kwamba ana support amani ya nchi yetu. Namkubali, anamsupport mheshimiwa. Si unaona mimi nimeandika hapa kazi tu. Kwa hiyo lazima tuwasupport kwa sababu waimbaji ujumbe unakwenda sana kuliko kitu chochote.
Amekualika Harmonize au umekuja tu wewe mwenyewe kwa ajili ya kumsupport?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Kwani Yesu alialikwa? Yesu alikuja tu. Sisi watumishi wa Mungu tutakujaga tu. Alafu kuna kitu kingine natakiwa wanadamu wajue kwamba hata mimi nimevaa vazi la chama ili. Yaani lengo kubwa watu wajue kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima. Alafu Chama cha Mapinduzi kina utatu mtakatifu. Yaani nikisema utatu mtakatifu yani kwamba chama cha kwanza kilikuwa kinaitwa Taa. Cha pili kilikuwa kinaitwa Tano. Tano manake tano ikaita Tanzania. Kwa sababu uliungana vyama viwili wakachanganya udongo. Ule udongo ulivyomwagiliwa miaka mingi ndio kazaa kijani, ndio CCM. Kwa CCM ni bustani la Eden. Yani na maana Tanzania ni bustani ya Eden. Kwa hiyo CCM ni bustani ya Eden. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia watu watambue Chama cha Mapinduzi sio chama cha kibinadamu, chama cha Mungu na mkono wa Mungu uko pamoja nacho.
Sasa NABII Tito, kitu gani ambacho kinakushawishi sana kumshabikia Harmonize? Kuna wanamuziki wengi sana Tanzania ujue.
Mimi hapa, mimi mwenyewe ni mwanamuziki sasa hivi. Kuna nyimbo zangu nisharekodi.
Unaimba siku hizi?
Naimba. Sasa lazima nifuatilie nijue jinsi gani ya kufanya. Usikae mbali na watu kama hao.
Wewe muziki gani unaimba? Wa Bongo Flava au muziki wa dini?
Mimi gospel lakini nimechanganyikana na mambo ya kusupport nchi yangu. Ni gospel lakini.
Unarekodi studio gani?
Nimerekodi studio moja hapo inaitwa Kinondoni pale. Ukifika Kinondoni studio kuna ukifika pale kuna studio ya video anaitwa Praise TV. Ukifika pale Praise TV ukiulizia kuna studio mpya amefungua hapa. Kwa hiyo pale walinirekodi vizuri sana. Kwa hiyo nazungumza kwamba mimi mwenyewe ni mwimbaji. Kwa hiyo kama mwimbaji lazima na mimi niingie katika waimbaji nijue yani hatua za uimbaji zinakwendaje.
Mchungaji NABII Tito, asilimia kubwa wanakuonaga umepiga yale mambo yetu yale ya kung'ang'aa usoni, uma makeup na nini, lakini leo sijaona kitu gani kinaendelea. Leo sijaona umepiga vitu vyetu.
Yale mambo ujue siku zote ukitaka kuipata jamii fulani Biblia inasema kwamba lazima ujifanye kama wao. Mimi nilikuwa najipaka ili niwapate kuwafikia mashoga, nijifanye kama shoga wakati mimi sio shoga. Mimi mtoto wa Kisukuma bwana, sisi Wasukuma tunapinga sana ushoga. Kwa hiyo mimi iliniuma na Mungu akanitumia. Nikajifanya kama shoga ili kuwajua mashoga na kujua siri zao ili kusaidia jamii, kwa sababu kuna jamii hizo zinapeleka picha katika angels zikitembea na watoto wadogo, zikiwafanya watoto wa kiume wadogo, zikipeleka picha zinapata pesa, kwa sababu mtoto mdogo ukimfanyia ule mchezo ukubwa lazima ufanye. Kwa hiyo nimetoa siri nyingi sana. Kwa hiyo nilijifanya shoga. Mimi sio shoga.
Kwa hiyo pale kuna
Mimi sio mtoto wa Kisukuma bwana. Alafu na nimezaa na makabila 9. Na nimeimba nyimbo yangu nimezaa makabila 9. Sisi Wasukuma tunachukia sana ushoga. Na mimi niliamua ile kazi ilikuwa miezi mitatu tu. Nilisema miezi mitatu tunawavuruga hawa na nitajua siri zao.
Mchungaji NABII Tito, nyimbo gani ya Harmonize ambayo unaipenda ukisikiliza unasema kweli huyu Konde Boy sio mchezo?
Nyimbo ile alimuimba baba ile. Ile ndio imenikuna sana. Alimuimba baba Magufuli. Ile ndio nyimbo ambayo nikamwona kijana ana tunu fulani na kuja mbele yake.
Okay, kwa hiyo tutegemee leo utakuwepo ndani kabisa mwenyewe.
Ya Mungu ni mwema.
Utakuja na mama au unakuja mwenyewe?
Mama na watoto wadogo wanaangalia watoto nyumbani. Kwa hiyo sio vyema kumleta.
Hebu zungumza na mashabiki wa Carrymastory TV kwamba jinsi ambavyo unamkubali Harmonize.
Yani kitu kikubwa kwamba ujue uimbaji ni moja ya message ambayo inawafikia watu wengi. Kwa hiyo waimbaji, chadiji waimbaji, mtetee hata amani ya nchi yenu. Sio muimbaji unaimba mambo ya mapenzi peke yake. Hapana. Jitahidi kutetea na amani ya nchi, jitahidi kuangalia jamii inataka nini uisaidie. Mapenzi yapo tutaendelea kuyaimba, lakini cha msingi kwanza amani. Ikipatikana amani ndio mapenzi yataendelea. Bila amani hakuna mapenzi. Yeah.
Okay. So leo utakuwepo kuanzia saa ngapi na saa ngapi? Kwa sababu unajua watu wanataka kumuona Nabii Tito aonekane hapo kwenye mazingira, kwa sababu watu wanatamani sana kukuona, kwa sababu hujaonekana siku nyingi ujue.
Mimi sioni nani, sijaonekana siku nyingi kwa sababu ya nini? Kwanza mimi situmii simu.
Utumi simu?
Simu ya nini?
Kwa nini utumi simu?
Sasa nabii awe na simu ili iweje? Yaani tumie simu nipigie pigie tu kama nyinyi. Sio mmekutana na mimi tayari mmenirukia hapa. Ningekuwa na simu tayari nabii na lazima nikae niweze kumtafakari Mungu. Unajua Mungu anataka mtu uliotulia. Simu bwana, ukiwa na simu lazima ikutawale wewe. Lakini wenyewe watu wa kawaida tumieni simu. Ila mimi nabii kutumia simu hapana. Ndio maana nipo hivi na maisha mazuri sana. Mimi naibuka sehemu naibuka tu.
Kwa hiyo unaishi wapi siku hizi?
Nipo Tegeta huko.
Nyumbani kwako. Ah, okay.
Yeah.
Kuna manabii wengi sana wameibuka ni wa uongo. Sasa watu walikuwa wanasema kwamba Nabii Tito naye ni moja kati ya manabii wa uongo. Hebu tuweke wazi, tuliweke sawa ili Nabii Tito.
Okay. Ujue hata Yesu Kristo watu walimkataa. Umeelewa? Na mimi hapa siwezi kuzungumza bali yote kwamba nabii huyu mbaya, huyu mzuri, huyu nini, huyu wa kweli, hapana. Kwa sababu siri ya Mungu anajua Mungu mwenyewe. Kuna nabii nani hapa, mtume Mwamposa huyu. Watu wanampigia pigia kelele, lakini mimi nawashangaa kwa sababu Mungu anaweza kumtuma mtu kwa staili yake. Kwa hiyo maana vitu vyote ni vya Mungu. Mungu anaweza kumtuma atumie mafuta, atumie chumvi ili watu wapate imani wamjue Yesu anasemaje. Kwa hiyo mimi sipo kabisa katika kumkandia mtumishi yoyote. Ndio maana hata nasema kwamba hata kama Askofu Gwajima, ndugu yangu, hakuna askofu Tanzania au duniani mwenye nguvu kama Gwajima. Yaani Gwajima yeye maombi yake Gwajima kuniwekea mkono ndio nikapata maono mapya ya kusapoti Chama cha Mapinduzi. Yaani Gwajima mimi namheshimu vibaya. Mkono wake alivyofanya hivi akatengeneza kitu cha ajabu. Mimi nilikuwa nahubiri pombe, nilikuwa nahubiri kugonga usigeli, nilikuwa nahubiri vitu vikibao yani vya kiaina aina, yani kugonga usigeli, ni pombe, nilikuwa nahubiri yani mambo wake wengi. Lakini nikafikia hatua sasa mkono wa Gwajima ule, kwa sababu una nguvu za Mungu, ukanibadilisha. Sasa hivi angalia nimevaa vazi. Na hili vazi nimevaa, nikifika mwaka mmoja nafanya happy birthday ya kuvaa hili vazi. Nikitoa mguu nyumbani lazima nivae hili vazi. Kwa sababu nimeambiwa CCM ni mtu wa uzima. Asemaje tena?
Haya, asante sana.
Mmeanza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.